Hujambo popote pale ulipo, natumai ubuheri wa afya. Karibu tena zaidi, ikiwa ni asubuhi njema tunapomshukuru Bwana kwa wema wake na kwa ukuu wake, maana yeye ni Mungu mkuu mweza wa yote. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, ikiwa ni wiki njema ambayo Bwana ameifanya. Karibu tupate kuenenda pale kwa pamoja. Of course, wiki hii tutakuwa naanza msururu mwingine tofauti, tukijifunza mambo mengi tu ambayo Mungu amekusudia. Juma lililopita nashukuru kwa wale ambao walikuwa pamoja nasi, na kwa sasa basi karibu tupate kuenenda pale kwa pamoja. Na hii leo basi nikawa nahisi tu tuenende katika msururu fulani, tukijifunza. Sijui kama ushaifika mahala ambapo kuna mambo yamefika mahali yamekusonga na kuna kitu watamani kifanyike na unaona dalili ya hicho kitu kufanyika, lakini umefika mahala ambapo unajiuliza itakuwaje, itafanyikaje, nitafaulu aje, nitafikaje pale ambapo Mungu amekusudia. Kwa hivyo tutakuwa naenenda pale moja kwa moja, kwa hivyo usicheze mbali tunapoenenda kwa pamoja. Lakini kabla pale, ni ombi langu tuzidi kuombea taifa letu kwamba siku hii ya leo ni tarehe 7 mwezi wa 7, ambapo basi kumepangwa maandamano inajulikana kama 7/7. Ombi langu kwamba Bwana akalinde vijana wetu, akalinde kila mmoja wetu katika taifa hili, kwamba amani ikapate kudumu kote kokote kwa jina la Yesu Kristo. Kwa popote pale ulipo, natumai ukiwa pale labda nyumbani, keep yourself safe, hakikisha kwamba uko safe wherever you are. Lakini kando na hayo yote, tuombe taifa nzima, tenga muda tuombe taifa letu ili tukapate mwafaka katika taifa letu na mambo yatakuwa shwari. Kwa hivyo naam, karibu sana tunapozidi kwamba pale. Naam, na kwa leo basi labda twajiuliza, kwa mtu ambaye unajiuliza taifa hili tutafikaje mahali tuwe na mwafaka, mambo yatulie, uchumi ukapate kuwa sawa. Maana mara nyingi unasikia kumekuwa na growth ya sijui whatever percentage, lakini ukiangalia kwa mfuko wako unapata kuna utofauti, na ndiposa atakuwa naangazia zaidi pale tukitaka kujua how will this be. Unajua mara nyingi mtu huuliza hivyo kwa sababu kuna pahali ambapo ana feel kwamba hapa sijatoshea mboga, hapa sijafikia yale malengo ambayo nastahili kufikia, maybe sina masomo ya kutosha, ama sina connections wakati ama connection yoyote na mtu ambaye basi anaweza akanisaidia. Kwa mfano watoto wakimaliza shule mara nyingi unataka kazi, na kuna mtu anasema kwamba usipokuwa na connection kupata kazi ni vigumu. Kwa hivyo kuna mambo mengi tu, hakuna kazi imekuwa kwa wingi. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo basi tunahitaji kujua pale, na ningependa basi tuangazie katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka ukipenda Exodus, sura yake ikiwa ni ya 14 mstari wake wa 10 hadi 12. Kutoka 14, 10 hadi 12, Kutoka sura ya 14 mstari wa 10 hadi 12. Na nikumbushe kwamba unapofungua andiko hilo tusome kwa pamoja. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, itakuwa vema tena zaidi. Kwa hivyo subscribe pale, na kwa mtu yeyote ambaye labda una swali ama unahitaji la maombi, ungependa tusemezane kwa pamoja, my personal mobile number unaweza kanipigia pale ni 0722 24 39 49. Labda unahitaji la maombi, ungependa tuombe kwa pamoja ama tusemezane, ama una swali ungependa basi tusemezane pale kwa pamoja, nambari ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Niruhusu tusome kitabu cha Kutoka sura 14, natumai basi umefika pale kuanzia mstari wa 10 hadi 12. Biblia inasema kwamba hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Mstari wa 11, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Verse 12, neno hili silo tulilokuambia huko Misri. Anasema kwamba neno hili silo tulilokuambia tukiwa kule Misri, tukisema tuache tuwatumikiwa Misri, maana ni afadhali kuwatumikiwa Misri kuliko kufa jangwani. Naam, wakawa basi wanauliza pale swali, wanasema ni heri wafe wakiwa kule Misri kuliko jangwani. Unajua anajiuliza kifo cha kule Misri na kifo cha jangwani, what is the difference? Tofauti ni ipi? Yaani kuna utofauti upi, mpendwa mtazamaji? Naangalia pale naona hamna utofauti. Na vile vile pia mpendwa mtazamaji, napoangalia pale walifika mahali, ukiona wanafika mahali anasema mbona tufie hapa, ni kwa sababu walikuwa wamejaribu kumwambia Musa hapana. Na naamini kwamba kuna uwezekano kwamba kuna wale ambao walikataa kata kata wakasema Ni heri tukae hapa, tutoki huku, wacha tukae huku angalau tuko assured. Unajua ni kama kuna mtu mmoja nilikutana naye wakati fulani, anasema kwamba yeye ni heri akae jela. Alikuwa anafika mahali anafanya tu makosa tu, ashikwe apelekwe jela, na anasema ni heri jela kwa sababu ako assured of security, ako assured of chakula, ako assured of pahali pa kulala na kadhalika. Lakini akitoka huku nje hana pa kulala, hana chakula, hana, inabidi ang'ang'ane mwenyewe. Kwa hivyo anasema ai, ni heri nikule huku. Kwa hivyo hata akiachiliwa ataenda afanye tu makosa kidogo, hii makosa kienyeji kienyeji tu hapo, ashikwe awekwe ndani. Ndio tamanio lake. Anyway, sisemi kwamba hivyo, lakini basi naangalia pia hawa ambao ni wana wa Israeli ambao walifika mahali wakasema hapa hapana, tulikwambia. Na nilipoangalia deeper, nikaangalia ndani, nikapata kutambua kwamba walikuwa wanamwambia kwamba ni heri angewacha kule, si kwa sababu walikuwa wanapenda maisha kule sana, ni kwa sababu waliangalia wakaona whatever Moses alikuwa anasema, they felt that is impossible. Na ndiposa basi hapo ndipo twafika ambapo basi kuna watu ambao twafika mahala ambapo twaona kabisa hakuna possibility yoyote ya mambo ambayo tunatamani yafanyike maishani wetu yanaweza kafanyika. Unaangalia unaona hakuna possibility yako wewe kuweza ndoa yako kupata urejesho tena. Unaangalia hakuna uwezekano wa wewe kupata promotion tena, maana kulingana na masomo yako umefika mahala ambapo masomo yalikufikisha mahala ambapo unaweza ukapanda ukafika, umefika mwisho wako. Kwa hivyo unaona huwezi endelea tena. Na kuna mwingine ambaye basi kuna vitu vingi tukiangalia katika maisha, kuna mifano mingi. Kwa hivyo umefika mwisho, unaona kwamba hapa hakuna kusonga mbele tena. Na nahisi kuambia kwamba ndio, lakini there is a way out. Maana ukiangalia pia katika kitabu cha Waamuzi sura 6 mstari wa 11 hadi 16, licha ya kuwa kuna mmoja hapa, licha kwamba anatumwa na malaika wa Bwana, but anaona haiwezekani. Yani mpaka malaika anamwambia, si anamtuma, anatoa visababu vingi. Ukisoma mstari wake wa 15 pale, pia yeye yani anaojiona yeye ni mdogo sana, yeye hafai. Na saa hizo ni malaika wa Mungu amekuja anamuongelesha. Shida ni kile malaika amesema, anamuita mighty man of valor, sijui nini, akaona hii haiwezekani. Vile vile pia ukisoma Exodus sura yake ya 3 mstari wa 7 hadi 12, utapata kupata visababu. Of course utapata kuelewa pale, licha ya Mungu kumhakikishia atakuwa pamoja naye, bado Musa alikuwa na maswali mengi na visababu na kadhalika. Anasema mimi ni kigugumizi, mimi niko hivi na vile. Kwa hivyo naangalia pale napata kwamba alikuwa anatoa visababu. Vile vile pia ukiangalia kitabu cha Luka 1 mstari wake 26 hadi 34, Mariamu alipotokewa na malaika, naambiwa kwamba hey, wewe anaeleza, anasema pale kwamba mwaka ujao saa kama hii utapata mwana na kadhalika. Anashindwa, how can that be? Kwa hivyo naposema hivyo, naongea na mtu ambaye umefika wakati ambapo unaona umefika mwisho, na kuna kitu ambacho Mungu alikuahidi, kuna unabii ambao ulitolewa juu ya maisha yako, kuna kitu ambacho unaamini Mungu kwacho, lakini ukiangalia unaona there is no way out, hakuna njia ya kupata kile ambacho watamani kutoka kwa Mungu. Na hisi kuambia kwamba usikate tamaa. Mungu ana mpango mzuri. Naam, napomalizia, of course ukisoma Genesis, of course Sarah akaambiwa atapata mwana, na unakumbuka Sarah alianza kucheka. Mariamu yeye alikuwa anasema itakuwaje, pale ambapo tusoma Luke 1:26-34, anasema itakuwaje na sijui mwanaume. Na ukikuja hapa kwa Genesis, Sarah yeye aliambiwa akaona wamezeeka akacheka tu. Akaona hii ni joke, the joke of the year. Kumbe hakujua kwamba itakuja kutimia. Unapotafakari hayo, ukisonga mbele katika hiyo Genesis 18 verse 10 to 13, endeleza pale, rudia 13 na 14. Ukisoma pale 13 na 14, Biblia inauliza hivi: kunalo lolote asiloliweza Mungu? Is there anything too hard for God? Kwa hivyo asubuhi ya leo nimekuja tu nikwambie, nothing is too hard for God. Hakuna kinachomshinda Mungu, hakuna linalomshinda Mungu. Chochote kile ambacho atamani kutoka kwake, Mungu ana uwezo wote. Kwa hivyo nahisi kuambia pote pale ulipo, usikate tamaa. Mungu ana mpango mzuri nawe, na Biblia inasema kwamba hakuna kisichowezekana kwake. Ndio unaweza kuwa umeahidiwa, una maono makubwa, unataka kujenga kanisa kubwa, unataka kufanya biashara kubwa, unataka na kadhalika, lakini ukiangalia unaona ni kama hakuna dalili ya vitu ambavyo unatamani viweze kutimia. Na hisi kuambia kwamba usikate tamaa. Mungu ana mpango mzuri nawe, na hayo yote ambayo unatamani yanakuja kutimia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana anakuwazia mema, ana mpango mzuri nawe. Hivyo basi usikate tamaa. Anything ambacho unatamani kutoka kwake basi ni anaenda kutimiza. Anasema nothing is too hard for him. Na nahisi kwamba asubuhi ya leo hakuna asiloweza Mungu, hakuna asichokiweza, vyote anaweza. Na hata mwenyewe akasemaje? Ukisoma kwenye maandiko Biblia inasema kwamba naweza yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Kwa hivyo, kwa sababu yeye hakuna analoshindwa, naye pia ametubadilisha tufanane naye, ametuwezesha katika yote kupitia yeye atiaye nguvu. Nahisi kwambia asubuhi ya leo Usikate tamaa, mtumainie tu na atakutenda wema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Niruhusu tupate kuendeleza kesho tukipata kujua wakati ambapo unajiuliza how nitapataje ushindi huu, itakuja, itawezekanaje? Nitakuwa nakueleza inawezekanaje, what happens ili iweze kuwezekana. Kwa hivyo tupatane kesho pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mimi hapa ni VMM na watu waseme baada hajakamilika basi matoleo. Kwa hivyo popote pale ulipo, iwapo ungependa kutoa sadaka zako, nambari yetu unaweza kutumia pale ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Na vile vile pia labda una hitaji la maombi, swali na jambo lolote ambalo ungependa tusemezane pale kwa pamoja, kumbuka nambari ndio hiyo 0722 24 39 49. Haya, na kando na hayo pia hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe, alafu click notification bell iko hapa chini, itakuwa vema zaidi. God bless you. Mimi hapa ni VMM kwenye Himizo asubuhi ya leo. Itakuwaje wajiuliza? Hakuna asiloliweza Mungu. Amen. Shalom. God bless you. Bye bye.